Habari za wakati huu mtazamaji wa Mkuti TV, na hivi sasa ni wasaa wa makala, na kwenye makala leo tutazungumzia historia fupi ya Wasukuma. Ninayekuletea makala hii ni mimi Azad Saif. Jina la Wasukuma limetokana na neno Sukuma. Ni kabila kubwa zaidi nchini Tanzania, linakadiriwa kufikia watu milioni 7, idadi inayowakilisha asilimia 16 ya wakazi wa nchi kwa ujumla. Jina Wasukuma lina maana ya watu wa upande wa kaskazini, hivyo Msukuma ni mtu wa kaskazini licha ya kujumuishwa Msukuma kuwa ni mtu wa kaskazini. Pia kuna Wasukuma wa mashariki, yaani Vanakia Tuzu, hawa wanapatikana mkoa wa Simiyu. Pia kuna Wasukuma wa kusini, yaani Wadakama, hawa ni watu wa Tabora, ingawa watu wengi huwa wanafahamu kuwa watu wa Tabora huwa ni Wanyamwezi, lakini Usukumani hakuna kabila la Wanyamwezi bali wanaitwa Wadakama. Licha ya kuwa ukifika Tabora wilaya ya Sikonge na Urambo ndio zenye Wanyamwezi, huku wilaya zingine kwa kiasi kikubwa zimekaliwa na Wasukuma waliotokea Shinyanga na Mwanza miaka mingi iliyopita. Ukiachana na Wasukuma wa kusini, pia kuna Wasukuma wa magharibi, yaani Banang'weli, huku utakutana na Wasumva, Wasumbwa, hawa ndio wanachukua sehemu ya watu wa magharibi. Wasumbwa kama ilivyo kwa Wanyamwezi wanaonekana kama si sehemu ya Wasukuma, lakini ni sehemu ya Wasukuma na karibu kila kitu kinafanana kuanzia lugha, mila, desturi na utamaduni wao. Vile vile kuna Wasukuma wa kaskazini, hawa ndio Wasukuma. Kwa hiyo Wasukuma wamegawanyika katika pande kuu nne za dunia, na jina la pande ya kaskazini ndio linachukua nafasi ya pande zingine zote. Kabila la Wasukuma linapatikana mikoa mitano, yaani Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu pamoja na Tabora. Japo Wanyamwezi asili kabisa ni wachache na wanachukua wilaya ya Sikonge na Urambo. Pia Wasukuma wanapatikana katika mikoa ya Rukwa, Katavi na Morogoro. Wamehamia huko kwa ajili ya kufuata shughuli za kilimo na malisho ya mifugo. Wasukuma ndio kabila kubwa zaidi nchini Tanzania likifuatiwa na kabila la Wahaya, baadaye Wachaga. Na hivi sasa tuangalie mila na desturi zao. Kama ilivyo makabila mengine ya Afrika, Wasukuma wana mila na tamaduni zao. Mila za Wasukuma zimegawanyika katika sehemu kuu mbili, yaani mila za koo ama familia na mila za jumuiya. Mila za koo ama familia hizi zinafanana kabisa kati ya koo na koo. Mila za jumuiya hizi zinafanana na zinajulikana kwa wanajumuiya wanachama bila kujali ni Wasukuma wa Mwanza, Simiyu, Tabora, Shinyanga ama Magharibi, sawasawa na Wasumbwa. Jumuiya za mila zao zimegawanyika katika sehemu mbili. Bakango, hawa wanafanya kitu kinaitwa bukango. Mila hizi zinahusu wazazi na watoto. Moja, ukizaa watoto mapacha ni mkosi, hivyo lazima ufanye bukango kuondoa mkosi. Mbili, ukizaa mtoto katanguliza miguu, huo ni mkosi, ni lazima ufanye bukango. Wazazi na watoto ama watoto mapacha hupelekwa kufanya matambiko maeneo kama mtoni, na huko watakuwa utupu kabisa wakifanyiwa matambiko hayo na wanajumuiya wenzao. Aina ya pili ni Basweji. Hili ni kundi linaloshughulika na matambiko ya kila aina, iwe ni kuondoa mikosi, neema na kadhalika. Hapa ni lazima uwe mwanachama moja kwa moja kufanya matambiko haya. Ukipata mikosi au laana, njia rahisi ya kuondoa mikosi ni kufanyiwa matambiko. Basi mabwana wanakuja kufanyia hata kama si mwanachama, ila matambiko na ngoma watacheza na kufanyia kwako. Na chakula chao huwa ni nyama tu, kama utapika ugali au wali, mboga ni nyama. Na wanatabia huwa hawaondoki na wanaweza kukaa kwako hata mwezi, wanatambika tu, na usipopika nyama siku hiyo hiyo wanaondoka. Na hiyo ndiyo ilikuwa historia fupi ya Wasukuma kwa upande wa pande zao na mila na desturi zao. Hivyo kwa mwendelezo wa stori usiache kufuatilia Mkuti TV kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili twende pamoja. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa historia hii, jina langu ni Azad Saif, Mkuti TV, Mwanza.